Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante tena kwa ajili ya siku ya leo, tena sana wakati huu ambao Mungu unaenda kuongea na sisi. Asante kwa tendo hili la msamaha wa dhambi ambalo Mungu umeliachilia kwetu na umeliachilia pale Kalvari. Kwa sababu hiyo Mungu tumepata ukombozi katika damu yako na msamaha wa dhambi na neema ambayo Mungu imefunuliwa kwetu. Asante kwa sababu hatutakuwa tena watu wa kukataliwa au kutokufanikiwa, maana kwako Mungu tumepata ukombozi wetu, msamaha wetu na uponyaji wetu. Asante maana tunaliona kusudi lako likitimia katika Kristo Yesu Mwokozi wetu. Tuseme wote amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Shalom. Aliye karibu yako mpe mkono, mwambie shalom. Haleluya. Wana wa Mungu, haleluya. Haleluya. Kuna mtu ambaye hajasema amen. Mwangalie kama huyu hajaongea, hajasema lolote, mwambie amka Bwana. Haleluya. Hizi ni siku zetu za kufanikiwa, za kubarikiwa. Hakuna adui atakayeweza kusimama mbele yetu, maana utawala wa Mungu umekwisha achiliwa tangu tulipomjua Yesu. Basi ufalme wa Mungu ulikwisha ingia ndani yetu, na adui zetu hawana mamlaka na sisi. Sema amen. Amen. Ninatamani twende tuone tena kusudi la Mungu la wiki hii likitimia katika namna ya kitofauti na ya kipekee. Haleluya. Haleluya. Geukia jirani yako mwambie usiache kununua hii flash. Mwambie itakusaidia. Sema tena amen. Hebu fungua pamoja na mimi Waefeso sura ya 2 mstari wa 13. Waefeso sura ya 2. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tulikuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Naye akiisha kuondoa uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mmoja, ndani ya nafsi yake akafanya amani. Akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha ufisha ule uadui kwa huo msalaba. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa kuwa tunaingia katika wiki ambayo tunaita ni toba, msamaha, kuachilia, amen, au kuzitengeneza nafsi zetu kwa ajili ya kuisikia sauti ya Mungu, au parapanda au mlio wa sauti ya mavuno. Parapanda kwa lugha nyingine ni sauti ya mavuno, ni sauti ya kuita watu kuwa mavuno yamekuwa tayari, au parapanda pia ni mlio wa sauti ya mfalme kuambia watu wake, sasa ni wakati wa kupumzika, sio wakati wa kuteseka. Haleluya. Na ule mlio ukipigwa kwa sauti ya kifalme, unapigwa kwa sauti ya mlio wa pembe ya kondoo. Amen. Itakayopigwa kwa muda mrefu, itakayopigwa kwa ajili ya kusema mavuno tayari, unapigwa kwa mlio wa sauti moja. Pup. Kila mmoja akisikia hiyo anajua basi mfalme ametangaza sasa ni wakati wa mapumziko. Haleluya. Na mimi naangalia kitu fulani hapa, nasema katika yeye huyo Yesu. Haleluya. Sisi tuliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake. Sema amen, amen. Kwenye lile eneo la mtu aliyekuwa mbali, kwa mtu aliyewahi kukataliwa, kwa mtu ambaye aliwahi kutokufanikiwa, alifika mahali hana haki, alifika mahali hata kiomba hapewe, hata kitamani apate hapati. Anajitahidi, anatafuta, anafanya kinachofanyika na wengine, lakini yeye hawezi kufikia lile jambo. Anasema hicho kitu ambacho kilikuwa hapo mwanzo, kilichokuwa kimetufanya tusiweze kufika kwenye hilo kusudi, kwenye lile lengo la Mungu, kwenye ule mpango wa Mungu, hicho kitu sahihi kilichotufanya tusimkaribie hata Mungu. Bwana asifiwe. Kuna hilo eneo sitaki kulizungumzia lilipotokea kutoka kwa Wayahudi, lilokuwa limetufarakanisha na Waisraeli. Tumekuwa hatuna magano, hatuna ahadi, tuliokuwa hatuna Mungu, hatuna matumaini. Anatamani uangalie kuna kipindi ambacho kama Mkristo anaweza akayaona maisha yake, kuna kitu kimenitenga na sifikii kwenye mahali Mungu aliniambia. Lakini leo katika neema Mungu ambayo tunaenda kuomba leo, tutaenda kuomba juu ya hicho kitu kisiwepo tena kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Piga kelele, sema amen, amen. Kwa gharama ya hiyo damu, kile kilichotupeleka kuwa mbali kitaenda kuondoka. Sema amen, amen. Watu ambao hatukuwa na matumaini, watu ambao hatukuwa na maisha, watu ambao hatukuwa na hilo agano, watu tuliokuwa hatuna Mungu, watu tuliokuwa hatuna kitu ambacho tunaweza tukasema Mungu yu pamoja nami. Ya hilo eneo, damu ya Yesu leo tutakwenda kuitamka, kwa sababu njia itakayoweza kufunguliwa kutupeleka mbele za Mungu ni kwa njia ya damu ya Yesu. Sema amen, amen. Kwa sababu tunajua hiki ni kipindi cha upatanisho kwa Wayahudi. Wanaanza toba kwenye huu mwezi wa Elul kabla hawajaingia kwenye ile sauti ya parapanda, kabla hawajaingia kwenye ule mwezi wa sikukuu Wayahudi wanaingia katika nchi ya Kanani. Wakiwa katika hii hali ya toba, wanaenda kubomoa kiambaza, wanaenda kubomoa ukuta, wanaenda kilichowafanya watembee jangwani. Haleluya. Alafu hawafiki kwenye nchi ya ahadi, hawaendi kwenye ndoto zao, hawafikii ndoto zao. Wanachokiona ni mapambano, wanachokiona ni vita tu, jaribu kila siku, kukataliwa, hakuna anayenikubali, ninaishi kwa mateso, hakuna ninaloliona jema kwangu, hata nikishika pesa sizioni faida yake. Hichi ni kipindi ambaye Mungu anaenda kufanya katika maisha yetu, ambao wote walio katika hali ngumu, kuna kitu kilichokuwa kiko kinakupeleka kwenye mateso. Katika hii wiki tunaenda kuachana nacho. Piga kelele, sema asante Yesu, niliyekuwa mbali sasa nimesogea karibu. Sema nimesogelea madhabahu yenye kuniweka huru mbali na makwazo na majaribu na vita. Asante Yesu, maana wewe ndiye amani yangu. Umenifanya mimi ule ukuta uliokuwepo mbele yangu Kubomoa ule ukuta ulionitenga na mafanikio, ulioninyima kuingia kwenye baraka yangu, kile kiambaza umekiangusha chini kwa jina la Yesu. Amen. Sio hicho tu kaukuta, lakini alisema akaiondoa ile hali iliyokuwa ya uadui katika maisha yangu, ambayo ilikuwa ina amri na maagizo yenye hukumu na sheria ambazo mimi katika mwili siwezi kuzitenda. Akafanya upya maisha yangu kuwa mmoja pamoja na yeye katika nafsi yake, akatupatanisha na kufanya amani. Hiki ni kipindi kizuri wapendwa. Haleluya. Kama nilivyotangulia kuambia, ni nyakati za mwezi wa mwisho wa mwaka. Ni yani mwezi wa mwisho wa mwaka, lakini sio mwezi wa 12 kwa Wayahudi, ni mwezi wa 6 wa Wayahudi. Unaona cha ajabu hicho? Huu sio mwezi wa 12 kama si unasifika mwezi wa 12 ndo mwaka mpya unaanza. Wayahudi iko tofauti. Wayahudi mwezi wa 6 ndo mwezi wa mwisho wa mwaka. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwezi wa kwanza wa Wayahudi ni Pasaka. Pasaka ndio unaitwa mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Lakini mwaka mpya Rosh Hashanah ni wakati Israeli wanaingia Kanaani, na ni wakati wanasema Mungu alianza uumbaji. Pigie Yesu makofi mazuri kabisa. Sasa tunaingia kwenye huo mwezi wa 6, mahali ambapo Adam na mkewe siku ya 6 walianguka. Kwao anguko lilikuwepo, lakini katika wakati huo huo Mungu anapopumzika anamleta Kristo. Ndio hapa anasema hivi, akauondoa ule uadui katika mwili wake. Amen. Akaondoa kile kiambaza, bomoa. Sema amen, amen. Akaiondoa ile sheria yenye amri na maagizo, ili afanye hao wawili kati ya mimi na Mungu kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Kwa hiyo ule uadui ukaondoka. Mpige Yesu makofi mazuri sana. Sio hivyo tu, akatupatanisha, akatufanya mimi na wewe kuwa mmoja kwa Mungu. Wow. Jamani, tuko hapa kwenye toba ya wiki. Watu wa Mungu mpo? Tuko kwenye kalenda ya unabii hapa. Tuko kwenye prophetic calendar ambayo ni ya Biblia, sio ya mimi natunga. Ni ya Biblia. Kwa hiyo tunaenda mahali ambapo katika asili nikimtafuta Mungu simpati, sasa ninaenda kumpata. Tunaenda sawa sawa, eh? Hebu nyanyua mkono juu namna hii, sema ninaenda kumpata. Sema ukuta ulionikuwa umenitenga umebomolewa. Amen. Yaani hapa ninaona watu watakao kuwa wanafanikiwa, wamefika kwenye furaha yao, amani yao, baraka zao na kila kitu wanachokitaka bila mahangaiko. Piga kelele, sema amen, amen. Nikifuatilia leo ni tarehe ngapi leo? 10 na ngapi? Tarehe 17 katika kipindi hiki cha Wayahudi Elul, ni kipindi ambacho tunakaribia wiki moja kabla ya sikukuu, kabla ya sikukuu yenyewe. Sikukuu yenyewe inaingia Jumatano. Amen. Leo juma ngapi? Juma ngapi? Ni Jumatano. Mimi nifikiri ni Jumatano kumbe. Kwa hiyo ni siku moja kabla ya juma, ile wiki moja kabla. Leo ndio inapigwa ile blast, inapigwa ile, kuna kitu inaitwa ile tarumbeta nyembamba refu. Unaifahamu eh? Kuna tarumbeta zingine fupi, zingine hii ni nyembamba ndefu. Hii inapigwa ni moja. Pup! Kila mtu anasikia.
Mtu yoyote asikiaye kwa Wayahudi, yoyote asikiaye kwa Wayahudi ni kumwambia amka, mavuno tayari. Sasa ni ajabu, alule leo Tamuz iko na mimi na wewe leo. Piga kelele, sema amen, amen. Na mimi nataka nipige hiyo parapanda hiyo moja katika neno la leo, ule ukuta umeanguka. Piga kelele, sema amen. Kuna watu hapa hawajawahi kutenda dhambi, tena ni wema sana, tena ni waombaji, tena wanajitahidi hata kutoa sadaka, lakini ukiangalia maisha yao magumu. Mgeukie jirani yako mwambie, wewe sio mtenda dhambi, lakini mbona unapitia magumu? Hivi unafikiriaga wote wanaopitia magumu ni kwa sababu wamefanya dhambi? Hapana. Tena hao watu aina hii wanajua kutubu sana. Wanatubu dhambi ya baba, dhambi ya mama, dhambi ya babu, dhambi ya shangazi, dhambi ya ukoo, dhambi ya Tanzania, dhambi ya Wafipa, dhambi ya wapi. Yaani wanatubu. Mwambie mwenzako umetubu sana. Sasa leo kuna parapanda moja inayelia. Sema amen, amen. Leo kuna parapanda moja inayopigwa na mlio wake ule mmoja ndio ule mlio ulioangusha ukuta wa Yeriko. Sema amen. Haleluya! Ndio mlio uliosema na kila kitu kikazama chini ya ardhi. Kilichowanyima Waisraeli kuingia ndani ya mji kikazama. Na kila ugonjwa uliokuwa umekuzuia kuona raha unazama. Hata usijasikia hiyo amen kama ya mtu anayetamani ukuta unaomtenga. Piga kelele, sema amen. Kila umasikini uliokunyima usingizi. Wako watu hapa wana magonjwa ya pressure, wana magonjwa ya BP yanayowapelekea mpaka wamepata ulcers. Magonjwa kwa sababu ya mawazo tu. Watoto, ndoa, pesa, sipendwi, wananichukia, wananisingizia. Yaani unachukiwa. Wengine wamekuita mchawi. Si ni kweli? Yaani sasa hivi wewe hata hujui uchawi ni nini. Unaweza ukajikuta tu kanisa zima linasema mchawi. Sasa unashindwa kuelewa uchawi wenyewe, hata si uelewi. Mimi mwenyewe nalogwa kitandani kila leo. Sasa yaani mchawi analogwa naye. Sasa nani atakayepona? Wacha nikwambie hivi. Hii ni blast moja katika wiki hii kabla ile ndefu itakayokuwa ya asubuhi mpaka jioni. Hii inatangaza ukuta umeanguka. Majaribu yako, ongeza sauti, sema yamebomolewa, sema yameanguka, sema yamezamishwa chini sana. Haleluya. Mapito magumu, mapito. Yaani kuna wanawake hapa ni wazuri, lakini kwa sababu wamelia sana uzuri umeharibika. Ngoja niwaambie nyewe wanawake, mkiwa na nyuso za furaha, hata kama umbo lako limekaa kushoto, utapendeza. Nakwambia ukweli. Lakini hata ukiwa mzuri sana kwenye uso, umeumbwa na ngozi nyekundu kama ya kwangu, hauna furaha, tutajua wewe mahali ulipo lazima kuna fisi na mbwa mwitu anakuzunguka kila siku. Haleluya. Geukia jirani yako mwambie, wangapi wanaokuzunguka wabaya? Mtangazie kabisa, hautawaona tena. Mtangazie tena, hautawaona. Tangazie tena, hautawaona. Kila anayekusababishia uso wako Vile unavyokaa moyoni ndivyo unavyoonekana nje. Sasa tunataka hao maadui wajue leo uadui ule umefishwa, umemezwa, umeharibiwa, umetolewa ndani yangu. Sasa hawataweza kupanda lolote baya. Piga kelele, sema amina, amina. Wacha nikupatanishe na mji huu katika jina la Yesu. Wacha nikupatanishe na barabara hizi wanazopita watu na hauoni mahali pa kwenda, hauoni cha kufanya. Wacha nikupatanishe na anga la mji huu in the name of Jesus. Tangaza baraka hizi, sema amen. Kuna maeneo hata ungelisoma ungelimaliza vyuo vikuu vyote, lakini unaweza usifanikiwe duniani. Unaweza ukawa umeolewa kwa harusi kubwa na sherehe isikuwa ya kawaida, lakini usifurahie ndoa. Ni kweli sio kweli? Kuna watu watakupenda lakini hawawezi kukusaidia. Kila mmoja atakusifia, lakini kumbe unalala njaa nyumbani. Kuna watu kabisa wanasema vizuri maisha yako, lakini wewe mwenyewe unavyojiangalia sivyo ulivyo. Wanasema amefanikiwa, amebarikiwa, kumbe wewe unayeyapitia unasema laiti wangalijua kuna ukuta umenisimamia mbele, kuna kitu kimesimama, kuna kiambaza kimesimama, kuna kitu kimeniweka mbali. Haleluya. Unajua nyewe wengine hapa ni wavumilivu wa siri. Sijui kama unawafahamu wavumilivu wa siri. Kuna Wakristo wako hapa, hata uwaite wenye matatizo njoeni mbele, haiji mbele. Anasema Mungu, mimi siendi, siwezi kukuaibisha, nitakaa hapa. Yaani ni wavumilivu. Maombi ya kiombo ya hawa walioko mbele na huku nyuma naye anaitikia, ndio Bwana Yesu, asante. Lakini kusogea hapa hapo, anasema Mungu, Mungu, najua umeyafanya, lakini kuna hicho kinachonizuia isifikie hapo. Wacha nikwambie, ametupatanisha sasa. Ametupatanisha kwa damu yake. Ametupatanisha kwa damu yake. Ametupatanisha na afya yako. Ametupatanisha na muujiza wako. Ametupatanisha na furaha ya watoto wako. Ametuletea amani. Kila mtu aseme amina. Ametupatanisha na kufisha ule wadui, yaani akaumeza. Haleluya. Sijui nitumie lugha gani kumaliza. Yaani akauchukua, akauharibu kile kilichosimama. Wengine hawaoni napambana na nini, wengine hawaoni ninashindana na nini, wengine hawajui hata nikiwaelezea hawanielewi. Wacha Mungu afanye hivi, ameze hicho kiovu, akiharibu hicho kibaya kilichokaa ndani kwa ndani, kinavujisha damu ya moyo wako, unavuja damu. Wacha Bwana atokee leo, wacha Bwana angushe huo ukuta. Piga kelele, sema amen. Haleluya, haleluya. Yaani kuna watu hapa hata mume na mke hawajui kwa nini hawaelewani. Yaani hata mwanamke akiongea neno zuri linahesabika baya. Yaani linahesabika ni heri, na ukinyamaza una madharau. Ukiongea huna adabu wewe. Nishakutana na watu aina hiyo, hata unawafikiria ni dhambi gani ametenda, kumbe hakuna. Kuna kitu kametengenezewa hapa ndani, kuna kitu kimeuliwa hapa.
kisichoonekana na mtu mwingine, kisichojulikana, kimekaa tu hapo ndani, kinasababisha mama anasema ni heri nisingeliolewa. Anaongea anasema ni heri huyu mwanamume asingepata pesa. Maana alipoanza kupata pesa haya mambo ndio yameanza. Na sisi wanaume sijui ni kweli, tukishashika tu pesa ndo mambo yanaanza. Halo? Ninampenda Yesu sana. Haleluya. Nilimuona akiingia kwenye nyumba ya Yairo. Haleluya. Anaingia kwenye familia ya mtu anaitwa Yairo. Familia ambayo nahisi Yairo ni mtu alikuwa wa vita sana, wa majaribu. Na ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu. Na mkuu mmoja wa sinagogi akamtafuta akampata Yesu, jina lake Yairo. Nafikiri yule bwana kwenye utumishi wake alitaka kuacha hata kazi ya Mungu. Unajua sisi watumishi katika mahali fulani, kuna mahali na ndio maana ni watu wanaovumilia hawawezi kuongea. Haleluya. Lakini ukiwa ni mtu wa rohoni utajua kuna jaribu linapita kwenye nyumba ya watumishi. Na wewe kama Mungu akikufunulia unaweza ukawa na sababu ya kwenda kuisaidia hiyo familia. Haleluya. Sasa Yairo ni mtu mkubwa. Mahali anapopita hakujua kwa nini anapitia. Jaribu lake hakujua kwa nini analipitia. Tatizo la mwanae kwa nini hakujua litokea kwa nini. Ni kama Zakaria. Ni kama wakati wa Zakaria. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati wa Zakaria ulikuwa ni wakati mgumu sana. Zakaria ambaye baba yake Yohana anapita kwenye majaribu ya kutokuwa na mtoto. Tunaelewana eh? Ya kutokuwa na familia. Alafu jaribu lenyewe limekaa ndani ya nyumba ambaye ni yeye ni kuhani. Sasa bahati nzuri alikuwa kuhani tu kabla hajawa kuhani mkuu kwa miaka yote mpaka anafika mzee sasa. Haleluya. Anafika umri wa mzee, anamiminiwa mafuta, anamiminiwa mafuta ya kuhani mkuu. Ujanani huku ni mtu wa Walawi katika familia ya kikuhani, watu wa ukoo wa Harun. Amen. Lakini hajawahi kuwa na mtoto. Kwenye asili hiyo sielewi jaribu hilo, zamu inamwangukia, zamu inamwangukia ya kuitwa kuhani mkuu. Kuhani mkuu maana yake ni hii, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Ni mtu anayeshika mamlaka ya mwisho. Huyu kondoo chinja. Amen. Ndio mtu mwenye mamlaka sasa ya kuchukua damu ya huyo kondoo. Aende kwenye chumba cha mwisho cha patakatifu. Yeye ndo anaenda kule kwenye chumba kile cha patakatifu pa patakatifu peke yake. Sasa yeye mzee Zakaria ndo ameangukia uzeeni. Amefika sio chini ya miaka 80. Sijui kitu kama hicho. Maana alijiita mimi ni mzee na mke wangu mkongwe. Haleluya. Anaendaje kule patakatifu? Anachaguliwaje kuwa kuhani mkuu? Anaendaje kuwaombea wengine wanaopitia vita na majaribu, wakati yeye ameyapitia hayo tangu ujana wake? Haleluya. Watu wa Mungu mnanisikiliza? Nilichompenda tu ni mke wake. Mwangalie jirani yako, mwambie kuna mwanamke dunia hii hakatagi tamaa, hata atakapokuwa amekufa ndo anajua ameshindwa.
Lakini akiwa hai atapambana na atafikia tu ndoto zake. Yule mwanamke Elizabeth, yule Elizabeth, Eliza maanake nyumba ya kiapo, aliapa sifi bila kuzaa, sitaitwa tasa nikienda kaburini. Haleluya. Kwa hiyo alienda na maombi mwanamke, aling'ang'ana na Mungu mwanamke. Haleluya. Zakaria ameshakata tamaa. Mwanamke anasema never, sijaumbwa mwanamke nisizae, nitazaa. Amepambana, kumbe Mungu anavuta sasa umri wa Zakaria amuingize kwenye ukuhani mkuu. Amen. Mwanamke alipojua damu ya mume wangu kuwa kuhani mkuu imeingia, imeingia. Haleluya. Ndugu zangu, wanachaguliwa hawa makuhani kwa ajili ya mwezi wa 9. Mwezi huu wa 9. Mnanisikia watu wa Mungu eh? Kwa sababu sikukuu ya kupeleka ile damu kwenda patakatifu ni mwezi huu wa 9. Bwana asifiwe. Ni mwezi wa 9 mwishoni, au mwezi wa 10 kwa kalenda ya Gregori mwanzoni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwenye mwezi huu tunapoanza maombi haya na toba, mama anasema huu ndio wakati mume wangu na mimi hatutaibika tena. Huu ndio wakati nyumba yangu haitakosa mtoto. Haleluya. Huu ndio wakati mume wangu anaingia patakatifu pa patakatifu. Kilichotuzuia hajaingia miaka yote, huu mwaka ataingia. Sasa mwanamume hana habari, mwanamke ameng'ang'ana na ukuta kuanguka. Ameingia kwenye pazia la kwanza, Zakaria anayo damu. Anaingia kwenye pazia la pili, Zakaria anayo damu. Hana maombi ya ndoa yake, Zakaria hana. Hana maombi ya kuombea watoto apate, hana. Hana maombi ya kumwambia Mungu nipe hata mmoja, hana Zakaria. Lakini mwanamke akasema kwa kuwa sisi ni mwili mmoja. Haleluya. Kwa kuwa upomumpa mwanamume mke, ulisema hawa sasa wamekuwa mwili. Zakaria anajua anaingia mwenyewe. Mwanamke akasema haiwezekani. Hilo pazia la kutokuamini tutalivuka, la kutokupata tutalivuka, la kutokuwa na mtoto tutalivuka. Alipovuka la kwanza, la pili, maana ile sehemu ya patakatifu pa patakatifu mapazia ni matatu. Tena sio pazia, curtains. Tofauti na pazia, curtains ni mavitambaa mazito manene yasiyopitisha mwanga kabisa. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Na hayafunguliwi kwa kupita hivi uingie. Yanakaa kama ile eneo hapa, pazia liko mwanzo hadi mwisho. Amen. Hapa hakuna mahali pa kupitia hapa. Kwa hiyo kupitia ni hapa. Hili la kwanza unalifungua hapa, hili la pili limeziba kabisa. Mnaelewa na watu wa Mungu? Amen. Kwa hiyo anafungua la kwanza, anapita kwenye corridor. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Mwambie mwenzako nitapita kwenye mapazia hayo yote. Piga kelele, sema ninayo damu. Sema ninayo damu. Anatoka kwenye la kwanza, ameshika bakuli la damu. Anaenda kwenye la pili, ndio linafunguliwa upande huu. Haleluya. Anarudi kwenye corridor. Tunaelewana watu wa Mungu? Yaani mwanga hauruhusiwi, mwanga huu wala mwanga wa jua hauruhusiwi kuingia patakatifu. Mnanielewa watu wa Mungu eh? Watu wa Mungu mpo hapa? Anaenda kwenye korido la ngapi? La pili, analimaliza, anafungua pazia la tatu. La tatu akifika ndo patakatifu pa patakatifu. Sanduku la agano liko kule ndani, lakini giza.
Haleluya. Hapa kifuani ana mawe 12 ameyavaa ya kila kabila la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kila jiwe moja ni kabila moja la Israeli. Akifika kule ndani alimiminiwa mafuta hapa kwenye hii meza hii. Akachukua mafuta ya vinara saba vya taa ambayo ni manera, anamiminiwa yale mafuta yake. Yale mafuta yanapeleka ndani yake habari ya kwamba huko unapoingia kuna giza, lakini mimi nitakuwa nuru kule ndani. Kwa hiyo anapofika humu ndani, yale mafuta yanapelekea macho yake ya rohoni yanafunguka. Haleluya. Yanafunguka. Sanduku hili hapa, kiti cha rehema hichi hapa, oh mahali pa msamaha hapa, oh mahali pa uponyaji hapa, oh mahali pa utajiri hapa, oh mahali pa kupata watoto hapa, oh mahali pa kutokukataliwa, oh mahali pa uzima ni hapa. Anachukua ile damu, anaanza kutangaza uzima, wanawake wazae, wakati yeye mwenyewe ajiombei. Haleluya. Hakuna kitu Waisraeli wanaomba duniani kama wanawake kupewa uzao mkubwa. Jamani, Waisraeli ni wachache sana duniani. Tunataka tupate wanawake wanaojua kuzaa. Sijajua kama wa huku wanajua kuzaa. Ila nimempata mmoja leo tu. Anaambia anataka kuzaa zaidi. Nikasema kazae. Yaani hiyo mimi nitamwambia kabisa kazae. Maana kupata watoto ni furaha. Sema amen, amen. Sasa sisi kwa Wayahudi kuzaa, kupata watoto kulikuwa na maana hii iliyokuwa ya muhimu. Mtoto nitakayemzaa akiwa wa kike tu ndiye atakayemzaa Maria, atakayemzaa Yesu Masia. Kwa hiyo ukipata mtoto wa kike unaomba Mungu awe Bikira Maria. Sasa akija kuolewa na jamaa feki feki unasema basi sio huyu, nipe mwingine wa kike. Na huyo wa kike akizaa kijana wa kiume unaomba, Mungu naomba ambebe Masihi tumboni. Akibeba mimba tu, naomba ambebe Masihi tu. Haleluya. Ukishakuwa ni wa kike tu unaomba tu amzae Yesu. Ndio Wayahudi walikuwa wanatafuta hiyo. Ndio maana majina yao yote yanafanana na ukombozi. Wayahudi wote. Haleluya. Sasa Zakaria ameshajihesabu mzee, ameshajihesabu hawezi zaa. Lakini kuna mwanamke anayesema nyumbani kwake, akishapasua pazia la kwanza, la pili, la tatu, kiambaza kilichotutenga. Haleluya. Sijui kama mpo hapa. Kuna watu fulani lazima wapate ufunuo hapa. Ukikamata ufunuo unachozungumza hapa, nakwambia hivi, haufiki mwezi wa 12, kuna watoto wako utawaozesha, kuna biashara mpya utakazozifungua, kuna nyumba utakayoanza kuijenga, kuna watoto wataenda chuo kikuu. Piga kelele, sema amen. Yaani ukikosa ufunuo huu, sijui utasubiri tena wakati mwingine wa mwezi wa Luli tuanze kuomba. Haleluya. Zakaria ananyunyuza damu, anawataja makabila mengine huku, nyumba yake anaisahau. Lakini mwanamke, nampenda mwanamke Elizabeth, yeye saa zote maombi yake mume wake afike kuwa kuhani mkuu, kiboko itakuwa hapa. Akaanza kumwambia before, kabla hajawaombea wengine, anamwambia Mungu nyumbani, kabla mume wangu hajatamka kabila lingine, anza na mimi kwanza niliokaa hapa na kusubiri. Ile ameingia tu anakutana na malaika hapa. Wow. Ha? Usiogope Zakaria. Mimi ni Gabrieli ninayesimama mbele za Mungu siku zote. Nimetumwa nikuletee habari. Jamaa hajaanza maombi ya mtu. Pazia linabomolewa hapa. Piga kelele, sema amen amen. Kiambaza kinaondolewa hapa. Vikwazo vinaondolewa hapa. Zakaria anaambiwa ninazo habari njema.
Tangu sasa utapata mtoto mwanamume. Mkeo Elizabeth atakuzalia. Zakaria akaweka bakuli la damu chini, akasema unasemaje? Maana alikuwa hajaanza maombi, sasa unasemaje? Mimi mzee. Anaongea na malaika. Na malaika alikuwa amevaa sijui kama mimi. Maana malaika wengine wanakujaga tunafanana fanana na watu. Mwangalie jirani yako, hata yule malaika aliongoza Israeli mkutano kwenda mbele, alikuwa amekaa na makundi ya watu. Unajua alikuwa amekaa na mtu, amekaa kama hao watu tu. Hajakaa na mabawa. Na yeye anasafiri kama anasafiri na watu. Mnaelewa eh? Sijui kama mnanisikia hivi vitu eh? Malaika yuko hata kwenye sahihi ibada hii, yuko tu hapa ndani pamoja na wewe. Akikujua uko hapa pamoja na yule ambaye nayemsema Yesu, basi ataenda kuondoa ule ukuta, ataenda kusababisha maadui zako awasogeze mbali. Yaani Israeli walipokuwa wanatembea, Mungu alisema hivi, tazama nimemweka malaika wangu mbele yako atakayewaongoza kuwaonyesha njia mtakayoendea. Kumbe sio Musa. Kuna jamaa anamwambia Musa, tupite hapa, pita hapa, hapa ndo njia, hapa. Na Musa anapata raha kwamba tuna mtu tuko naye, kumbe sio mtu. Mgeukie jirani yako mwambie Mungu anakupelekea malaika. Pazia likishafunguka, kuna malaika ataongea na wewe, atakuelezea habari ya nyumba yako na tatizo ulilokuwa nalo hautaliona tena, hautaliona tena, na jaribu uliloona hautaliona tena, na vita unavyovipitia hautavipitia tena. Piga kelele, sema amen. Israeli alipokuwa anaenda, yule malaika kuna Wamisri huko nyuma, akaondoka mbele ya mkutano, mtu yule, lakini alikuwa amevaa, malaika amevaa mwili wa binadamu, akaenda nyuma ya mkutano. Mimi nampendaje huyo malaika? Yupo pamoja na sisi hapa. Alienda nyuma mkutano, alafu akafanyaje unajua? Akaenda akalegeza maguduru, inaitwa magurudumu au madugurudumu? Madurugumu. Madurugumu. Magurudumu. Sasa mimi nitajuaje unahitaji magurudumu? Ah, nimeshaelewa Kiswahili. Miguu migumu ndo maguu yani natembea magurudumu yale ya farasi. Amen. Piga kelele, yakalegezwa. Sema yakalegezwa. Yakalegezwa. Alafu wale jamaa farasi wanaenda, kumbe hawaendi. Yule malaika kaja huku. Alafu akaondoka huku, akawapeleka kwanza Waisraeli mbali. Sema amen, amen. Na Misri inazidi kuja, hawana habari madu. Sasa mtanisaidia nikikosea msicheke. Piga kelele, sema magurudumu hayaendi. Piga kelele, sema hayatembei. Lakini waliopanda wanajua wanaenda. Ehe. Oh my God, oh my God. Baadaye Wamisri wakasema inawezekana Mungu anawapigania, mbona hatuwafikii? Malaika akasikia hivyo akasema, wameshasema. Akatoka tena huku mbele. Amen. Akaenda kwenye mkutano wa Wamisri kule wanaposafiri mbio wamfuate Muisraeli. Alafu kitu alichofanya kule, akagawa mchana, akaugawa mchana. Akafanya kule kwa Waisraeli iwe mchana. Akaliweka pazia, akafunga juu, akaweka giza, hakuna nuru. Wakaamua kulala wa Misri. Ili giza limeingia mapema leo. Mwambie mwenzako giza limeingia mapema. Maadui zetu wanaenda kulala wakati sisi tunaendelea na kazi, wakati sisi tunajenga nyumba, wakati sisi watoto wetu wanaolewa, wakati tunaendelea kufanya biashara.
Piga kelele, sema maadui wamepata usingizi. Haleluya! Yule malaika ndio akatokea humu ndani, anamwambia Zakaria hivi, sasa sikiliza Zakaria, mambo ya kuniuliza maswali achana na mimi. Mimi sikuja kujulizana maswali na wewe. Mimi nimekuja kukwambia hivi, lazima upate mtoto mwanaume na utamuita jina lake Yohana. Biashara ya kunioji mimi sikupewa nafasi ya kukaja kuongea na wewe, na kwa sababu wewe unaonekana ni mbishi na utaki yule mwanamke Zakaria azae, mwanamke Elizabeth azae. Sasa sikiliza, na kufunga mdomo na utarudi nyumbani na utatulia kimya mpaka mtoto atakapozaliwa. Malaika akamaliza kazi yake. Kule kuna Walawi wawili makuhani ambao hawajaruhusiwa kuingia patakatifu, wakampokea Zakaria akitoka. Baba, tunashukuru kwa maombi. Kumbe hawajaombewa wao. Unajua akitoka kuhani mkuu humu ukamwona ametoka, maana yake Mungu amejibu. Akiwa Mungu amegoma, amen, hajajibu, kuhani mkuu anakufaga huku. Na akiwa anaingia huku anafungiwaga kamba huku kwenye mguu ya mbuzi, ili akifa asogezwe. Maana hawa wawili huku kazi yao ni kuitoa maiti nje, hawaruhusiwi kuingia ndani. Kwa hiyo wanamvuta na kamba na anapitia chini ya pazia huku mpaka anatoka. Amen. Walipomuona tu Zakaria ametoka, amen. Baba, tunashukuru maombi, Mungu amejibu. Zakaria ameshindwa kusema amen. Sema mbona uongee? Basi malaika ametokea humo, basi wakafurahi, lakini bubu, ili asifungue mdomo kuzuia Elizabeth asizae. Akaenda nyumbani, anamwambia mke wangu, mama akasema yes. Amekwambia mimi ni hivi, anasema Katika Wayahudi waliojibiwa wa pekee ni Elizabeth. Na mimi nataka na wewe uwe wa pekee, ukajibiwe kwenye jambo ambalo halina mahali penye njia ya kutokea, upate njia ya kutokea, upate majibu ya wewe na watoto. Piga kelele, sema amen. Aya ya. Hebu sema ameshabomoa ule ukuta uliotutenga. Na nyinyi wenyewe mnafahamu siku Yesu anakufa msalabani, lile pazia lililokuwa likitutenga lilipasuka kutokea juu mpaka chini. Haleluya. Hata mwenye dhambi asiyeweza kuona patakatifu, macho yake yaliruhusiwa yamuone na kumfahamu Mungu. Mwambie mwenzako, sasa Mungu anaonekana, na katika maisha yangu ninaenda kumuona. Sema, nilikuwa mbali hapo mwanzo, lakini kwa damu ya Yesu Kristo amenisogeza karibu naye, kwa sababu yeye ndiye ametuletea upatanisho. Sisi tuliokuwa wawili tumefarakana, sasa ametupatanisha na kutufanya mmoja pamoja naye. Amekibomoa kile kiambaza, yale makosa na dhambi na hukumu iliyokuwa katika maisha yangu na katika watoto wangu, akakiangusha chini, akakizamisha kwenye udongo, hakitainuka tena. Akaniondoa katika eneo la magonjwa na umasikini na laana na kila aina ya roho ya kukataliwa.
Saa hii amenipa amani, amenipa mafanikio, amenipa uzima na afya. Katika jina la Yesu ameondoa ule uadui niliyokuwa ninao kwenye maisha yangu ya kila siku. Nikawa sio mtu wa kukubalika, lakini sasa nitakubalika. Sasa nitaishi kwa amani. Sasa nitafurahia kesho yangu. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Sema amen. Piga kelele, sema amen. Kwa lugha nyingine nyepesi niseme maneno haya: yeye ndiye aliyetutakasa. Sema amen, amen. Hebu weka mkono kwenye mwili wako, sema amenitakasa mwili huu na nafsi yangu na roho yangu, kwa kuwa kwa damu yake nimepokea ukombozi, naye amenibarikia katika damu yake na kunifanya kuwa mzaliwa wa Mungu, naye akanitangazia mimi kuwa mtu mpya, kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Nina ukombozi katika damu yake, msamaha wa dhambi na utajiri mkubwa wa neema yake. Sitalaumiwa mahali. Aliwanyang'anya maadui zangu mahali pa kutawala, akawanyang'anya mamlaka, hawana uwezo tena. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Naona muda unakimbia na kuna maneno nilikuwa natamani niweke hapa. Wakolosai inasema hivi, twende kwenye Wakolosai. Naomba yale maji ya kunywa sijayaona hapa. Wakolosai, wana wa Mungu mpo? Sema amen. Wakolosai sura yake ya pili mstari wa 13 na 14 na 15. Naomba mniruhusu kwa dakika moja nimalizie hili neno kwa haraka. Inasema hivi, mstari wa 13, nanyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote. Sema amen. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Sema amen, amen. Mstari wa 13 anasema alikiisha kutusamehe. Tulikuwa tumekufa wote kwa makosa na dhambi, akatufanya kuwa hai pamoja naye. Sema amen, amen. Alipotusamehe makosa, sema yote. Sema yote. Jamani, niko kwenye mwezi wa toba na Waisraeli hapa. Siongei na Wafipa hapa, naongea na Wayahudi wanaoniangalia hawa. Naongea na kalenda ya hawa watu, kalenda ya Mungu ya hawa watu, kabla ya ile parapanda nyingine itakayokuja katika wiki ijayo. Sema amen, amen. Hebu sema alishakwisha nisamehe makosa yote, akaifuta ile hati iliyokuwa imeandikwa ya kunishitaki kwa hukumu zake, Za magonjwa na umasikini na mauti na laana na mikopo isiyolipika na mashamba yasiyozaa na biashara zisizokuwa na faida, akaziondoa. Zilizokuwa na uadui kwangu, akaziondoa. Zilizopandikizwa kwa watoto wangu, akaziondoa. Zilizopandikizwa kwenye mwili wangu, kama magonjwa ya aina yote ya kibinadamu, ya kichawi, ya laana na ya dhambi, akayaondoa yote yaliyokuwa na uadui kwangu, ya kunifanya nilie usiku na mchana na kudharauliwa mbele za watu. Akayaondoa yote yasiwepo tena. Yasiwepo, yasiwepo. Jamani, sijasikia tena ya kwenu kama mtu ameikusudia iwe hivyo. Hebu ukiitikia, itikia kama ni mtu ambaye amechoka na yale mapito. Itikia kama mtu aliyefikia mahali. Haleluya. Anayesema nikipata nafasi moja tu hii, moja tu hii, shetani atajua. Shetani atatambua mimi ni nani. Yaani unasikia ile hasira. Haleluya. Una ile hasira, unaambiwa tu watoto wako wanazalishwa tu lakini hawaolewi. Usikie hiyo hasira. Mnanielewa nyewe wapendwa? Unasikia ile hasira tu, watoto wako ni wavuta bangi mpaka mahali wanapigwa huko barabarani, unaambiwa mtoto wako amepigwa leo kidogo awawe. Mnanielewa watu wa Mungu? Sikia hali ambayo mtoto wako unaambiwa amefungwa miaka 30 yuko jela, anatumikia kifungo, na wewe ulitumaini mtoto wako angekuwa mtoto wa baraka nyumbani. Nilienda Singida mtumishi, nikaenda kuhubiri Singida kijijini mahali fulani, na bahati mbaya sikuenda na gari, nilienda na magari ya abiria. Gari langu lilikuwa na matatizo, nikaenda na magari ya abiria. Nimeenda na simu yangu hii ya mkononi, hii hizi smartphone. Mchungaji mwenyeji amenipokea. Alipoona anapokea simu akaniambia, usipokee hiyo simu hapa. Nikamwambia kwa nini pastor? Usipokee. Kwa nini pastor? Akaniambia sikiliza kwanza. Ficha. Akaniambia kijiji kizima hiki ni majambazi, mpaka washirika wangu wanakwaya wote ni wauaji na majambazi. Nakwambia kitu kweli, sisemi kitu ya uongo. Mnanisikia nyinyi watu wa Mungu? Nikamwambia mchungaji, si wameokoka? Akaniambia hapa ni mimi na mke wangu tu. Hawa hata polisi hawakanyagi kwenye kijiji. Kwanza mwalimu wa kaya ndio mwenyekiti wa kijiji na ndio kiongozi mkuu wa majambazi. Nikaweka simu haraka, nikafunika chini ya godoro, nikasema hata ikiita nitaiongelea. Halo mke wangu, usinipigie mpaka nitakapokuambia. Maana sasa nimeshatishwa mpaka nimetishika. Nimehubiri, wamenipendaje hao majambazi? Wamenifurahiaje? Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikasema nitakuwa nakutana na watu asubuhi wenye mahitaji, maombi na ushauri. Walikuja makundi ya wamama. Kila nayeongea naye, mama karibu, shida ni nini? Baba niombee. Unavyoniona hapa baba, mume wangu amefungwa miaka 30. Kwa nini? Alikuwa jambazi, akakamatwa na amehukumiwa miaka, sasa hivi na mwaka wa 3 sijamuona, yuko gerezani. Okay, takuombea mama. Baba, Mungu amsaidie atoke. Roho nasemaje? Atoke. Lakini huku kwenye mdomo namwambia atatoka. Yaani miaka 30 jambazi la silaha atoke aende wapi?
Lakini namtia moyo huyu mama, atatoka, hamna shida, Mungu anaweza. Huku moyoni namuombea katika jina la Yesu, namtoa huku moyoni nasema hapana, asitoke kwa jina la Yesu. Yaani napingana huku na huku. Wengine miaka 30, mwingine miaka 30. Ha! Yaani wanawake zaidi ya 13 waume zao wameshafungwa miaka 30, wameshikwa na mabunduki, majambazi na wauaji huko barabarani, wanateka magari, wanavunja maduka. Wakiingia mtaa mmoja wanachukua maduka yote, wanavunja, wanaweka kwenye fuso, wanaondoka. Ndipo nilipogundua kweli, Mungu nisaidie, nimekuja mahali ambapo sio sawa sawa. Nampigia mke wangu simu usiku, mama niombee nitoke hapa salama. Sasa ikafika mwisho wa mkutano, mchungaji akaniambia, naomba usiwaambie watoe sadaka, maana watakufuata hata kwenye room, na mimi nalala kwa mchungaji, watatufuata hapa. Lakini Mungu akaniambia hapana, waambie watoe sadaka. Nikagawa bahasha. Tena niligawa vibaya, sikugawa vizuri. Unajua niligawaje? Nasema wale wanaotaka niwaombee, chukua bahasha ya shilingi 100,000 hii hapa. Walikimbiliaje? Kwa hiyo ikawa inajulikana kabisa hapa iko kama milioni 5 6 hivi. Mchungaji kwani alilala? Mchungaji hajalala na mke wake, nasikia wanavomba kwenye chumba, baba mwokoe mhubiri, baba wasije kumfuata usiku huu. Asubuhi mchungaji ananiambia sijui utatokaje hapa. Gari mbili zikaja zawa majambazi. Na kweli nikiwaangalia wafanani na binadamu wa kawaida. Wakamwambia mchungaji, tumekuja kumchukua mhubiri we. Yule ni baba yetu. Tutampeleka mpaka Singida mjini salama. Naombeni jamani msimfanye. Nikamwambia mchungaji, hawa watu wa Mungu hawa, niache niende nao. Najikaza kaza na nimeshika. Mchungaji huko ananiambia aliomba. Waliponifikisha mahali pazuri, wanasema tukifika mjini tutakamatwa. Wakarudisha gari. Mchungaji, hapo utapata gari utaenda. Nikamwambia hamna shida kabisa. Utuombee bana na urudi tena. Nikamwambia sawa. Haijaisha miezi hii, napigiwa simu na mchungaji. Napigiwa simu na vijana. Mchungaji, Bwana asifiwe. Baba tunakuja kwako kwa shukrani, lakini tunakuomba urudi tena Singida. Ni wapi huko? Wakanitajia. Nikaambia ehe, Mungu amefanya miujiza huku kuliko kawaida. Nikamwambia niambieni miujiza. Wale watu walikuwa wamefungwa miaka 30 wametoka wote. Nikasema Mungu Sasa Mungu anajibu ni maombi gani anajibu haya? Haya maombi yanajibiwa. Yaani jamani, jambazi linatoka. Ngoja nikwambie, kuna majibu yanaenda kutokea kwa ajili ya watoto wako na watoto watoto wako. Piga kelele, sema amina. Jambazi anatolewa. Kwa nini mtoto wako asitoke? Kwa nini wasifaulu masomo? Kwa nini wasiolewe? Lakini pamoja na kwamba ushuhuda walisema na walikuja nyumbani. Nikajuta, wamejuaje nyumbani na mimi sitaki tena wajue. Lakini wakaja na sadaka. Nikamwambia mchungaji, huko siji. Yaani pamoja na kwamba kuna ushuhuda siji. Na kweli mpaka leo wewe utaniambia niendeje huko? Wiki nzima simu nimeificha chini ya mto. Hata kama Mungu amewatoa. Na wale jamaa waliotoka ndio walioandaa mkutano. Nikamwambia siji, niko busy sana. Na huwezi amini, imepita sijui miaka mingapi, bado mpaka leo wananisumbua. Na kijiji, mchungaji anasema kijiji kimetulia, hakuna tena waizi, hakuna majambazi, kijiji kimekuwa na amani. Wacha Bwana atende katika nyumba yako, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Acha Mungu amkumbuke ile mtoto wako, acha Mungu akumbuke ile kazi unayofanya. Hii ni wiki ya Haluli. Piga kelele, sema amen. Hakuna kukwama kwa jambo lolote kuanzia leo. Hakuna kucheleweshwa. Majibu lazima. Anasema hapa akakiondoa. Anasema hapa kile kilichokuwa Kimekaa mbele yetu, akakiondoa. Sema amen, amen. Alafu akafuta makosa, akaondoa yale mambo yalikuwa na uadui yasiwepo tena. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Kuna watu wanajibiwa maombi na wewe nataka ujibiwe maombi. Kuna watu watoto wao wanafanikiwa na mimi nataka watoto wako wafanikiwe. Kuna watoto wenzako wanaoa na kuolewa na wakwako wakafunga harusi kabla mwaka hujaisha. Kwa jina la Yesu waende masomoni na kufaulu. Kwa jina la Yesu wapate na wafadhili. Kwa jina la Yesu ukajenge na nyumba ya kukaa. Weka mikono mmoja kifuani namna hii. Sema, damu yako Yesu inenayo mema, damu ya upatanisho, damu ya ukombozi, damu ya msamaha, damu ya kuleta ushindi ionekane juu yangu leo, ikalifungue pazia na kuliondoa mbele yangu kila kinachokukwaa na kuteleza na kuanguka. Pasiwepo tena na hiyo njia ya kuanguka na kucheleweshwa, pasiwepo na huo ugonjwa na hayo mapito magumu. Kila kilicho haki yangu ulichonikusudia kisitolewe tena mikononi mwangu. Adui asinione, wanaonifuatilia wacheleweshwe njiani, wawekewe giza sahihi, wasione nuru tena, wasitembee nuruni tena, kwa mamlaka ya jina lako Yesu. Damu yako ikaliondoe lile pazia lililonitenga na baraka, lililonitenga na mafanikio, linalonitenga na uzao wangu. Amani yako ikatawale, na ushindi na uwezo na nguvu zikatembee pamoja nami katika jina la Yesu. Tulia kimya, usiombe, nyamaza kimya. Shirabosirima ratobikanama seriba rikobose mayaya shikirabonde ribotaka makiandara. Wewe ndio msaada, wewe ndio majibu. Peke yako, peke yako, peke yako. Mzigo ulioko begani mwa mtu huyu na nira iliyoko shingoni mwake umekwisha kuiondoa, umekwisha kuiondoa, umekwisha kuiondoa. Mzigo usiobebeka, usiochukulika, umekwisha kuondoa, umeuondoa kwa huyu baba, huyu mama, katika jina la Yesu. Vilio na maombolezo hayatasikika nyumbani mwake. Mikosi, kukataliwa, kukosa riziki, mapito magumu hayatasikika kwenye hema lake. Rakebote mamas rabaka riabondekerabai sharababosema.
Thank you Father. Umekuwa majibu ya mtu huyu, umekuwa msaada wake tangu sasa. Shikanisha mikono yako, shikanisha mikono miwili pamoja. Ninapokuwa katika hali hii ya roho, nimeona mtikisiko wa uchumi uliopitia nyumba yako, mtikisiko, jaribu na vita vya uchumi vilivyoingia katika hema lako. Hema lako limekosa kilicho chema, hema lako limekosa matunda, hema lako limekuwa kila siku ni hema la huzuni. Sasa aibu imekwisha ingia, matusi ni mengi kwenye hema lako unalosemewa na watu. Ukiwa umekutanisha mikono, ukiwa hapo hapo, inawezekana unaweza ukapiga magoti. Hebu piga magoti. Inawezekana unaweza piga magoti, piga magoti. Ardhi hii itasema na wewe na itaachia kilicho cha kwako. Ardhi hii haitakuonea. Ardhi hii haitakupiga na watoto wako. Nyumba yako haitakuwa nyumba ya mateso. Nyumba yako haitakuwa nyumba ya madeni. Haitakuwa nyumba ya kutokufanikiwa. Yeah! Ninakutangazia wewe na kizazi chako, ardhi uliyoipigia magoti itasema juu ya watoto wako wamefanikiwa, nyumba yako imefanikiwa, watatembea juu ya udongo huu wakiwa wamefanikiwa, wakiwa wana afya, wakiwa wameinuliwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inuka pale ulipo, inuka, simama kwa miguu yako, sema maombi haya. Sema Mtakatifu wa Israeli, sema kwa sauti, Mtakatifu wa Israeli, umezivua enzi na mamlaka za adui, umemnyang'anya utawala, umemnyang'anya nguvu, hana mahali pa kutawala tena. Wewe sahihi unatawala ndani yangu, nami kwa ujasiri ninashangilia kwa ukombozi huu. Fungua mikono iliyoshangilia kwa makofi, sema ninashangilia, umeniweka huru, huru kweli kweli. Weka mikono juu namna hii, piga makofi, piga makofi na vigelegele. In the name of Jesus. Hautaona mateso hayo tena, hautapitia majaribu hayo tena, hawatachukuliwa watoto wako utumwani tena. Amen. Mungu Baba, Muumba mbingu na nchi, ulisema jangwa litakuwa ziwa kuu na mahali pasipo na njia patakuwa na njia. Nimetangaza kila mtu anayenifuatilia kwenye mtandao, aliye huko nyumbani, aliyoko hapa, umemwinua tena, umemwinua juu zaidi ya adui zake, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Naomba usimame hapo hapo, watafute watu wawili watatu, wape mkono, waambie umebarikiwa kuliko watu wote.
Sadaka. Kila mmoja ashike sadaka yake mkononi.